Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Inakuwaje tumevaa nyeupe?
Utaratibu na sheria wa Wasafi lazima uende na kanuni ya mkataba. Kanuni ya mkataba, rangi ya kampuni ni nyeupe. Na ukiwa una roho nzuri sana, basi utakuwa muda wote ni Wasafi Wasafi. Wasafi tu, nguo yako Wasafi, nafsi yako safi, sijui ukiongea na mtu kitu safi, mtu akiwa sehemu akikosea unamsamehe, basi ndio hivyo.
Bana, kitu gani ambacho mnatarajia kukiona leo ISSA AZAM ambacho unahisi hujawahi kukiona siku?
Wasafi. Cha kwanza ambacho ambacho kiona, Diamond Platnumz amegeuza Jumatatu kuwa weekend. Diamond Platnumz amegeuza kwamba ukiwa na fedha hakuna siku maalum ya kutumia. Diamond Platnumz amefanya mji umesimama, watu wamechelewa makazini leo asubuhi kutafuta nguo. Diamond Platnumz ni mtu ambaye akiamua jambo lake inawezekana. Lakini niwaambie tu watu, sio Diamond, ni Mwenyezi Mungu. Cheza kumpandisha, kishamweka pale alipo. Tunakuombea wewe ambaye umpendi Diamond, muombe dua Simba. Lakini za ndani kabisa Diamond kaamua kufanya Zuchu awe mkubwa zaidi, mkubwa sana. Na kila msanii Wasafi ana mkataba wake, ana sheria zake, ana show zake, ana brand yake. Tunambrand dada.
Leo niliona ndugu yako H Baba bwana ameposti video yuko zake airport, anakuja Dar es Salaam kwenye show ya Zuchu, pia akasema kwamba atafika. Mpaka sasa hivi sijamuona. Vipi, una taarifa yote?
Kwa bahati mbaya nzuri, H Baba na Mwijaku sio system ya Wasafi, ila ni wapambe wa Wasafi. Sasa kuwa system ya Wasafi ni issue nyingine na kuwa mpambe ni issue nyingine. Kwa hiyo hawa ni wapambe wa Wasafi. Ndio maana hata ukiwafuata, kama kuna mmoja atakuonyesha message au DM ya Simba, aje kwangu nitampatia kibunda, kwa sababu Diamond hahesabu hela tena na kibunda hichi. Diamond sasa hivi Diamond hahesabu hela tena na mate. Diamond ikiomba hela anatoa kibunda. Swala la kuhesabu hela na mate amwachia baadhi ya wasanii. Na ndio maana wasanii wengi sana wamepauka midomo. Kwa hiyo
Lakini miongoni mwa watu ambao walikuwa wanatamani sana kumuona H Baba yupo kwenye system ya Wasafi ni wewe, na hata hapa katikati
Juzi
ndio maana nimekwambia sisi hatuna roho mbaya.
tuliona.
Sisi hatuna roho mbaya. Ukimwona mwenzio ana muhao, ana haha, ana pa kulala, ana pa kula, huwezi wewe ukafurahia. Sababu hata sisi tumeanzia huko, hata Platnumz kaanzia huko, Diamond kaanzia chini. Kwa hiyo hii si Diamond akiwa hapa juu, sio kwamba tusahau tulipotoka, hapana. Kama mtu anakuja kwetu tutampokea, ndio lakini hakuna sawa ambaye ni system ya Wasafi pale kati ya Mwijaku na Kibaba. Wale na ISSA AZAM wanaongea na Wabutali,
Mwisho kuna ngoma yote ambayo iko ndani wewe
wale kuongea na mwenyewe bosi.
sawa.
Mingi tulikuwa tukifanya kazi.
Sasa story.
Si ana baya, si msafi.
Lazima utasikia kama
Vijana wana
yeah.
Sema asante kwa timu yako.
Asante sana.
na tamasha. Mwijaku aliisha. Na alipoisha mno Mwijaku akabana. Alipobana Mwijaku akaambiwa tunakumaliza, lipa faini au uende jela. Simba akapigia simu. Tajiri. Tajiri vipi? Akamwambia jamani, hao vijana wetu wanafanya Instagram inafanya nini? Mwacheni. Watu wanajua shangaa huyo. Diamond halali kisa mtu anambia huyu anatukana V8 ni yangu. Anatukana Rolls Royce ni yangu. Na bisikali ni yangu. Na nikwambie kitu kimoja. Mtu wa kwanza ambaye ni mkubwa sana duniani ni Cristiano Ronaldo. Juzi kaposti akiwa anatamba na gari yake Escalade.
Yes, Kerade, yeah.
Anaingia nao mazoezini, katoa na mke wake.
Mazoezini sure.
Diamond ile gari amempa mama yake. Kaingia nayo hapo.
Bro, sasa kama Diamond anachana hapo Ulaya huko, wewe ni nani huko hapa? Mtu wa Ngwinde wewe kuchana Diamond. Bro. Ameingia Simba hapo na Discalade na Rolls Royce. Discalade iko mbele, huko yuko Anko Shamte, huko yuko Mama Dangote. Ndio maana bana, huu ni ukubwa fulani huo. Na ukubwa ndugu yangu, ukubwa hauitwi, ukubwa uambiwi, ukubwa ni automatic maisha ambayo unaishi. Na Simba sio yeye, roho yake nzuri. Roho nzuri ya Diamond na asishuke. Bro, hakuna msanii yoyote nasema hapa kama yupo arudie.
Ndugu yako Kiba.
Ah, Kiba bwana mdogo. Bwana mdogo Kiba.
Ndugu yako wa damu Isa.
Mdogo Kiba, mdogo wangu yule.
Ah, mkubwa wako.
Mzee wa utu. Mdogo wangu mimi kidogo mkubwa. Mzee wa utu.
Sure.
Anajua kuimba, ajitahidi. Akazane. Akazane apate medarati. Nini ile? Medarati apate medarati. Akazane.
Ah, Miraba.
Bwana Issa Azam ana story nyingi sana.
Miraba, miraba, miraba. Yes.
Tuka time yako bwana.
Wala sana nawapenda sana wanangu, nawashukuru sana, lakini moja ya kazo hizi nimevishwa na mtu mmoja anaitwa Papa Mugilo JM International, fundi ambaye sio dalali. Kuna fundi dalali ambaye anachukua vipimo.
That's my brother. That's my family. Good.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.